Twaha Kiduku, bondia kutoka nchini Tanzania mwenye makazi yake kule mkoani Morogoro, ameweka video akiwa anaonyesha namna gani anavyofanya mazoezi makali licha ya kuwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ameweka video hii akiwa na kocha wake akimfanyisha mazoezi hayo akiwa katika jimu yake huko mkoani Morogoro. Na katika video hiyo Twaha Kiduku ameandika tunafunga lakini show show kama kawaida, katika video hiyo ambayo inamuonesha akiwa anapewa mazoezi makali na kocha wake huyo. Sasa katika sehemu ya comment, mashabiki na wadau wa ngumi wamejitokeza na kumpa ushauri Twaha Kiduku katika kile ambacho amekionyesha katika ukurasa wake wa Instagram. Deo Dida TZ amemwandikia, Twaha kufunga mwachie Kagere na Mayele, ila wewe kazi ya swaumu, ameandika hivyo. Mwingine akiandika, kaka ngumi na makelele wapi na wapi, akiandika hivyo anaitwa Barbi. K4NTZ amemwandikia, ukiwa ulingoni usije ukafanya hivyo, akiweka na vialama vya kucheka. Mansur John amemwandikia, mwalimu hauna mzee, tafuta mwalimu mzuri, akimwandikia hivyo. Aziz Abedi amemwandikia, sisemi ubadili mwalimu, ila ongeza au pata mwalimu atakaye kuongezea vitu zaidi ya hapo, kipaji unacho, tumia wakati kaka. Mohamed Poli amemwandikia, iongeze kutafuta mwalimu mwingine, huyo ashafika mwisho, huwezi kuongeza kitu hapo. Son Cheri yeye amemwandikia, unazidi kumchanganya yule mtoto wa Kitanga. Bila shaka hapa akimgusia juu ya kile ambacho wengi wanakitarajia kwamba kuwepo kwa pambano la Twaha Kiduku na Mwakinyo, swala ambalo Mwakinyo hapendi kuulizwa hilo. Rinyo Dinyo JR amemwandikia show show. Tevez 36 yeye amemwandikia come on my boy, akiweka na alama ya ngumi. Na mwingine anaitwa Hamis Mageni amesema kwamba kocha apewe hela nyingi aisee, akiweka na vialama vya kucheka. Da Stanford amemwandikia, kuna baadhi ya ngumi zako hazina target, that way we say Mwakinyo is the best champion, akiandika hivyo. Mwingine akimwandikia keep moving brother, bado mapungufu ni mengi kwenye hayo mazoezi yako, amemwandikia anaitwa The Real Dundu JR akiandika hivyo. Na Paul Peno yeye amemwandikia, yani kocha akija kulala viungo vyote hoi. John Pesakiza yeye amemwandikia uhakika sana brother, mwamba wa ukaya oh boy, ameandika hivyo. Omar Shukrani ameandika is a power champion. Mwingine anasema kwamba money power is easy, anaitwa Mwishehe JR akiandika katika ujumbe huo wa Twaha Kiduku ambao ameweka video hiyo akiwa na kocha wake akimfanyisha mazoezi makali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na Twaha Kiduku akisema kwamba tunafunga lakini show show kama kawaida. Na kama ulivyoweza kufahamu ama kama ulivyoweza kuona hapo, wengi wakimshauri Twaha Kiduku atafute mwalimu mwingine, au wengine wakimtaka aongeze mwalimu kwa kile ambacho anakionyesha katika jimu yake, kwamba kocha huyo kwa sasa anahitaji msaidizi ili Twaha Kiduku aweze kusonga mbele zaidi. Nini unamshauri Twaha Kiduku juu ya kile ambacho wengi wamemshauri katika ukurasa wake wa Instagram na juu ya safari yake ya ngumi za kulipwa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.